Empowerment hiyo ni uongo tu, na hiyo ni porojo ambayo inatumika na wanasiasa kwa minajili ya runinga, unanielewa? Yaani picha na videos. Economic empowerment ni zero. Economic empowerment, nikisema economic empowerment namaanisha kwamba unajua sio wote tunaweza andikwa kazi, bali kuna ile kitu ambayo tunaita minimum wage. Minimum wage ni pesa ambayo at least hapa Kenya wengi wetu tunaishi under the dollar, kwa kizungu tunasema under the dollar. Dollar sasa ni shilingi 129 kama sijakosea.
Ndio hapo.
Wewe mwenyewe umesema pale Kisii watu walipewa shilingi 64. Hiyo ni empowerment ya aina gani? Mimi sizungumzie empowerment ya kwenda tu, wanasiasa wakuja watuchezee, watudansie dansie, alafu kenye kinafanyika ni mtu anabaki na shilingi 64. Hapana. Hata pale venye vijana walienda wakaitwa pale kwenye Ikulu, sio wote ambao walitoka na pikipiki kule. Na pikipiki zingine wengine utaona wewe umeona mikanda kwenye social media ya kwamba watu wanasema tulipigwa picha na pikipiki na tukaenda. Kuna ambao wenye najua hawakufikishiwa hizo vitu hadi wakati wa sasa, wengine ni marafiki zangu, japo mimi sikuwa huko. Mimi nilitoka kwenye hii serikali ya uongo, hii serikali ya kutenga na kupanga, nikaamua wacha nikae na wananchi wenzangu. Mimi sikwenda kule, na hata sasa William Samoei Ruto akiniita siwezi enda. Not unless aje penye mimi na vijana wenzangu tupo, lakini mimi kwenda penye yuko siwezi.